Yangu yale yale niite King E au producer Enoshi. Tuko kwenye session nyingine tena, tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia kwa upande wa gita ya solo. Mwendo ni ule ule. Ili uweze kuwa mpiga solo mzuri ni vizuri ukaanza na rhythm. Kama haukuanza masomo ya nyuma basi anza ya nyuma, kwa sababu huku tunakoelekea unaweza usielewe. Okay? Leo tutakuwa tuna kitu kimoja ni kirahisi sana. Tunaanza kufanya mazoezi ya kuchambua nyuzi. Tunaanza kufanya mazoezi ya kuchambua nyuzi. Na leo katika zoezi letu la kuchambua nyuzi nitakuwa natumia key C. Natumia key C. Natumia key C. Hiyo ndio key C ambayo tulisema wa kulala angekuwa ameshika hapa, wa C angekuwa ameshika hapa, wa V angekuwa ameshika hapa, si ndio? Vile vile ukiendelea huku ni hiyo. Okay. Sasa tutajifunza kushika kakitu kamoja hapa. Utashika kidole hiki cha mwisho, utashika kwenye nyuzi ya nne, utashika kidole hiki hapa cha pili, utashika kwenye nyuzi ya tatu, kidole hiki cha tatu utashika kwenye nyuzi ya pili kutoka chini, kidole hiki cha mwisho utashika nyuzi ya mwisho, nyuzi ya mwisho. Umeona vimejipanga, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, kila kidole kimeshika nyuzi yake, alafu utazipiga zote kwa pamoja kwa kuchambua moja moja. Umeona? Kisha piga hivyo, utapiga tu alafu hiki hapa kidole cha pili kitarudi hapa kwenye nyuzi ya kwanza. Takuja kukufafanulia sio muda kwenye masomo yanayoendelea. Hapa nadili na kitu kinaitwa arpeggio, ila bado hatujafikia kwenye ngazi zake. Kwa umeona? Umeona? Koni sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunarudi tulikotoka. Kwa utapiga unaweza ukajiwekea katempo, ukawa unapiga katempo kadogodogo, ukaanza unaona unazidi kuongeza spidi ili uanze vidole vianze kuzoea kuchambua nyuzi. Kwa hiyo ni tunakuwa tuko kama tumeshika moja, si ndio? Tunakuwa kama tuko tumeshika moja. Alafu kitakachofuata hapo tutapiga ni nne ambayo ni hapa, ambayo ni hapa, si ndio? Kwa hiyo hiki kitakuwa hapa, hiki kitakuwa hapa vile vile. Utakuja hapa. Umeona? Kwenye mpangilio wetu kule nyuma tulikuwa tukishika hapa, tulikuwa tunakuja hapa, tulikuwa tunakuja hapa, tulikuwa tunakuja V, tulikuwa tunakuja tena C, tunakuja tena C, tunakuja kula. Sasa tukitoka hapa kwa tutakuja C hapa, tutakuja C hii hapa, lakini tutaenda katika mtiririko huu hapa. Tutafanya mtiririko wetu huu mpya wa.
Sasa nafikiri utakuwa umekinoti hicho kitu. Sasa tupige kwa njia ya mkato ili tupige kama wimbo unasomeka sasa. Kwa hiyo badala ya kupiga tutapiga ya mkato. Umeona? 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 Badala ya kurudi huku, kwa sababu tunataka tupige wimbo. Ile mwanzo tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuchapulisha vidole. Sasa hivi tunataka tupige kitu kama tunapiga wimbo, kama mtu labda anayepiga. Hii ndio rhythm yetu. Sasa sisi tunapiga solo kwa kutumia hiyo hiyo rhythm. Kwa hiyo tunapiga solo kwa kutumia hiyo hiyo rhythm. Umeona? Umeona? Umeona ni kitu kirahisi. Kwa hiyo ukisha kazana kupiga hivyo, tayari vidole vitakuwa vimeishaanza vinazoea kuchambua. Kwa anza kupiga mazoezi kuanzia taratibu taratibu mpaka baadaye spidi inaanza kuongezeka, unajiwekea metronome. Umeona? Umeona? Kwa hiyo utajibalansia ka spidi we mwenyewe. Basi leo tutakuwa tunaagana kiivo, lakini saizi jitahidi kwenda haraka haraka kwa sababu saizi tunaenda double double. Sio muda tunakuja tunaizungumzia, tuifute arpeggio, tuone ngazi zake zote. Tuje tuangalie Dorian scale, tuangalie blue scale, pentatonic nanilia minor pentatonic scale, major pentatonic scale. Kwa hiyo ili uweze huko mbele tunapoenda, jitahidi huku mwanzoni twende pamoja. Asante.